Mada yangu inasema historia ya kalenda ya Kiislamu. Historia ya kalenda ya Kiislamu, au ukipenda unaweza ukasema historia ya tarehe ya Kiislamu. Hivi sasa tuko mwaka 1446. Ni wakati gani tarehe hizi za Kiislamu ziliundwa? Ni zipi historia ya tarehe ya Kiislamu? Ni zipi historia ya kalenda ya Kiislamu? Leo tutaishi kidarsa zaidi kuliko mihadhara. Kwa hivyo nataka muchangamke kweli kweli, muniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, na tusiwe kama wale Makuraish kwa bahati mbaya wasiokuwa Waislamu. Allah anasema hatta idha kharaju min indika qalu, hatta idha kharaju min indika, wanasemaje? Wanasema madha qala anifa, wako pamoja na Bwana Mtume, wanamsikiliza. Wakitoka hapo wakienda nje wanaanza kuulizana, hivi alikuwa akisema nini? Kumbe walikuwa hawako hadhiri na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kifikra, kimoyo, kiubongo, walikuwa pamoja naye kiwiliwili tu. Sasa mkishaingia msikitini, kuweni pamoja nami kifikra, kimawazo, kimoyo na kwa kila kitu. Tuseme insha Allah. Historia ya tarehe ya Kiislamu ni historia ndefu sana. Ma baina al-maghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha. Wanatuambia wasomi, baina ya maghrib na isha Allah hufanya atakavyo, lakini siku zote hakuna muda finyu katika swala zote tano kama baina ya swala ya maghrib na isha. Uongo kweli? Ukisha swali maghrib tu haujakaa vizuri, tahamaki adhana ya isha ni hiyo. Hivyo namwomba Allah anisimamie katika muhadhara huu, anipe taufiq, anikumbushe pale nitakaposahau, anielimishe pale nitakapopatwa na ujinga. Semeni amin. Darsa yangu ya leo itatokana na anasir kuu tatu, vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema kaifa yatimmu hisabu sanati lhijriya, vipi mahesabu ya mwaka wa kihijria, vipi mahesabu ya mwaka wa kihijria hutimia kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu. Vipi mwaka unapatikana? Vipi mwaka unaweza kutimia? Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, alfarqu baina sanati alhijriyati walmiladiyya, tofauti ipi iliyopo baina ya mwaka huu wa hijria huu maarufu wa Kiislamu na miladia huu maarufu wa Kizungu. Kuna tofauti gani baina ya mwaka wa Kiislamu na mwaka usiokuwa wa Kiislamu? Kipengele cha pili. Ama kipengele cha tatu, tarikhu at-taqwim al-islami wa asbabu wad'ihi, historia Kwa ikhtisari ya hali ya juu ya kalenda ya Kiislamu na sababu za kuwekwa kwake. Moja kwa moja ninajibu swali la kipengele cha kwanza, kaifa yatimu hisabu as-sanati al-hijriya, vipi mahesabu ya mwaka wa hijria hupatikana, hutimia, ili Waislamu kupata mwaka. Tukasema ya kuwa mwaka 1445 tayari kweheri, bye bye, umekwisha, na sasa tumekwisha ingia ndani ya mwaka 1446. Vipi mahesabu ya mwaka wa Kiislamu hupatikana? Vipi kalenda ya Kiislamu inavyopatikana? Jawabu ni kwamba yatimu hisabu sanati alhijriyati wifqan litaqwimi alqamariyi wa laysa litaqwimi shamsiyi. Cha kwanza ambacho kama Muislamu, kama kijana wa Kiislamu, mpenda da'wa, mpenda durus, mpenda ilmu, mpenda mihadhara, vikazi kama hivi pia ni vikazi vya kiilmu. Unapoketi hapa ukawa makini kweli kweli, ukasikiliza, bila ya shaka hauwezi kutoka patupu kabisa, pangu pakavutia mchuzi, bali utatoka hali ya kuwa lazima uokote mawili matatu. Hivi ndivyo ilivyo vikazi hivi, ndivyo sivyo? Sikiliza vizuri sana. Kalenda ya Kiislamu, mahesabu yake, taratibu zake, mipangilio yake hupatikana kama ifuatavyo. Hupatikana wifqan litaqwimi alqamariyi, kwa kuzingatia kalenda ya kuandama kwa mwezi. Tuko pamoja? Kalenda ya Kiislamu siku zote vigezo vyake, masharti yake hupatikana kwa miezi miandamo na sio kwa machomozo ya jua. Tuko pamoja Waislamu? Sio kwa machomozo ya jua, wanasema ni mawio na machweo. Sawa Waislamu? Kalenda ya Kiislamu siku zote huangalia mwezi unavyoandama, mwandamo wa mwezi, na sio maswala ya jua. Tuko pamoja Waislamu? Tayib. Walidhalika qala ta'ala fi surati at-Tauba, na ndio maana Allah aliposema katika suratu at-Tauba aya nambari 36, aya iliyo maarufu kabisa, Allah anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kutimiza mwaka miezi mingapi? Miezi mingapi? 12. Fi kitabillah, hayo yapo katika kitabu cha Allah, katika maandishi ya Allah, Katika utaratibu wa Allah, katika nidhamu za Allah, katika mipangilio ya Allah, yauma khalaqa samawati wal ard, tangia Allah anaumba mbingu saba, anaumba ardhi saba, amekwisha kadiria, amekwisha pangilia ya kuwa idadi ya miezi ili kupatikana kwa mwaka, ili mwaka uweze kuisha, ili mwaka uweze kupinduka, sharti lazima yapatikane miezi 12. Tumeelewana Waislamu? Ulama ulislami wanatuambia, ulama tarikhi wasiyari watafsir wanatuambia qauluhu ta'ala inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra ay bil ahillati, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kupatikana kwa mwaka, ili kutimiza mwaka ni miezi 12 kwa mazingatio ya miezi mwandamo, kwa kuzingatia harakati za mwezi tangia kuzaliwa kwake, kukua kwake na kumalizika kwake, wala hakuna mahusiano baina ya miezi ya Kiislamu na maswala mazima ya mawio na machweo. Waislamu nanielewa? Ulama ulislami wanasema Allah anaposema hakika ya miezi mbele ya Allah, hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12, wanasema yaani kwa kuzingatia mwandamo wa mwezi na wala sio machomozo ya jua. Mnanielewa Waislamu? Tayib. Walidhalik katika suratu Yunus ili kuonyesha kwamba mwezi una habari nzito zaidi kuliko mwaka, Allah katika suratu Yunus aya nambari 5 anatuambia, anawazungumzia hawa mapacha wawili, mwezi na jua. Mara nyingi vikitajwa vinatajwa kwa pamoja, ili hali haviko pamoja, na vikikutana ndio mwezi, ndio unasikia mwezi umepatwa au jua limepatwa. Walidhalika ulamau asiyari wa tarikh wanatuambia kati ya jua na mwezi kipi kilichokuwa karibu na dunia? Kipi? Kipi? Mwezi babu. Jua liko mbali na sisi kweli kweli. Wakasema mwezi uko karibu nasi zaidi na dunia kwa maili milioni 92 na laki kadhaa, maili milioni 92 na laki kadhaa. Jua liko mbali na sisi zaidi ya mwezi kwa mamilioni ya maili. Laiti jua Allah angeisogeza kwetu sisi na dunia kwa maili milioni 92, ngoma draw na mwezi, tungeteketea kwa ukali wa jua. Jua liko juu zaidi kuliko mwezi. Twende katika suratu Yunus, msikilize Allah anasemaje. Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa wal qamara nura. Yeye Allah ndiye aliyejalia jua kuwa na mwangaza na mwezi kuwa na nuru. Jua lina nini? Lina mwangaza. Mwezi una nini? Una nuru. Pana tofauti baina ya nuru na mwangaza au ni kitu kimoja? Tofauti ipo. Mwangaza unaangaza, lakini pia unaweza kuumiza.
Lakini nuru inamulika, haiwezi kuumiza. Tumeelewana eh? Walidhalika katika Suratul Ahzab Allah jalla fi ulah, wakati anazungumzia baadhi ya wasifu wa sayyidu sadat wa qaidul qadat الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Allah sigha aliyoitumia katika kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuhan nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi wa sirajan munira. Mahallu shahid, Allah anasema Muhammad, nimekufanya kuwa ni taa, lakini saa sio taa ya kuumiza, taa yenye kutoa nuru. Wasirajan, na taa, hakusema sirajan mudia, hakusema sirajan mudia, yani taa yenye kuangaza, bali kasema taa yenye kutoa nuru. Hii taa tunaiona hii, nikiangalia dakika moja naona kiza totoro, siwaoni tena. Kama huamini, siku moja chukua taa washa, alafu piga macho yako. Baada ya hapo geuka kulia kushota, kiza totoro. Ni taa inamulika lakini inaumiza, sawa? Lakini nuru haiumizi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaitwa sirajan, taa yenye kumulika, yenye kutoa nuru, yenye kutoa nuru. Anamulika, lakini katika kumulika kwake anatumulika nuru tupu, na wala hatuangazi mwangaza wenye kuumiza. Sasa Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa, Allah ndiye aliyejalia jua kuwa na mwangaza, wal qamara nura, na mwezi kuwa na nuru, wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab, na akaupimia mwezi vituo, akaupimia mwezi vituo. Lengo ni nini? Lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ili mpate kujua idadi ya miaka na mahesabu. Qur'ani inathibitisha idadi ya miaka, mahesabu yetu katika maisha yetu hupatikana kwa kigezo cha mawio na machweo au kwa kigezo cha mwezi. Kigezo cha mwezi. Na akaupimia mwezi vituo ili mujue idadi ya miaka na mahisabu. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaq, Allah hakuviumba hivyo illa kwa haki kabisa. Kwa hivyo kalenda ya Kiislamu, tarehe ya Kiislamu hupatikana, huzingatiwa katika kupatikana kwake kwa kutafuta miezi miandamo na wala sio jua. Sisi hatuhusiki kabisa na jua katika kuthibitisha mwezi umeandama na mwezi umekwisha, katika kuingia kwa mwezi na kutoka kwa mwezi. Sipo katika zile ibada ambazo pia tunapaswa kuzingatia jua. Ziko ibada ambazo zinapaswa kuzingatia jua. Tumeelewana jamani eh? Katika Qur'ani hayo yametajwa. Ukienda katika Suratul Isra utaona Allah amesema hayo. Ukienda katika Suratul Yunus Allah amesema hayo. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl, jua hapo.
Ibada za swala zinategemeana, zimefungamana na nini? Na mambo ya jua. Tumeelewana jamani eh? Siko juani leo, niko wapi? Mwezini. Kwa hivyo kalenda ya Kiislamu unazingatia zaidi kuandama kwa mwezi na sio mawio na machweo, sio kuchomoza na kuzama kwa jua. Waislamu tuko pamoja? Walidhalika al-Imam ar-Razi, al-Fakhr ar-Razi, katika tafsiri yake juzu ya 16 ukurasa wa 50 alikuwa anapenda kusema wa'lam anna madhahib al-arabi min az-zaman al-awwali an takuna as-sanatu qamariyatan la shamsiyatan. Anasema jua wazi ya kuwa madhehebu yote ya Kiarabu kabla ya hata kutumwa kwa Bwana Mtume Muhammad, Waarabu walikuwa wakipata mahisabu ya masiku yao, miezi yao, miaka yao, walikuwa wakizingatia zaidi miandamo ya mwezi au miezi na wala sio kuchomoza kwa jua. Wa hadha alhukmu tawarathuhu an Ibrahima wa Ismaila alayhima assalam. Na utaratibu huu umerithiwa tangia enzi na enzi, zama za Nabii Ibrahim alayhi salam na Ismail alayhi salam. Fa amma inda alyahudi wan nasara falaysa kadhalik, ama upande wa Mayahudi na Manasara mambo hayako hivyo. Mazingatio ya Mayahudi na Manasara katika mipangilio ya miezi, masiku na miaka, mara nyingi wanazingatia kupitia nini? Kupitia nini? Jua. Sisi Waislamu tuna hesabu kuzingatia nini? Kupitia mwezi. Katika Suratul Baqara aya nambari 189, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kulidadavua hilo katika aya iliyo maarufu zaidi pale aliposema yasalunaka 'anil ahilla, yasalunaka 'anil ahillati qul hiya mawaqitu linnas. Yasalunaka 'anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Na wanakuuliza ewe Muhammad habari ya miezi, miezi, miezi mwandamo, miezi miandamo. Sema hivyo ni vipimo vya nyakati. Qul hiya mawaqitu linnasi, Allah amekuleteni miezi miandamo ili pate kuwa vipimo vya nyakati kwa ajili ya watu na hija. Kwa hiyo vipimo vyetu vya nyakati, masiku, miezi, miaka kupitia nini? Miezi miandamo. Hata ibada ya hija Allah anasema ni kupitia kwa mwezi mwandamo. Kwa sisi Waislamu tunazingatia zaidi mwandamo wa mwezi kuliko mawio na machweo. Kipengele cha pili, malfarqu baina sanati alhijriyati was-sanati almiladiyya. Kabla sijaenda katika historia fupi niliyoiandaa ya kalenda ya Kiislamu, lazima nikupeni mukaddima, kwa sababu baadhi ya mambo kama hakuna mukaddima, tukiingia tu bila ya hodi, unaweza usijue uko wapi, umetoka wapi, unafanya nini na kunafanywa nini pia.